Ameshika, hebu leta ile bangili. Wakati huyo ameshika, huyo anataka kuvua hapa, amekataa, amesema usitoe. Ngoja niwaambie ni nyinyi watu, ngoja mimi niwaambie ninyi watu, wanawake mtapata tabu sana. Mimi naombea watu, na kwa sababu naombea watu, ujasiri ninao. Nilikuwa niko nahubiri mahali fulani, nikawaambia wanawake, kuna mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake. Kuna mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake. Mwanamke mmoja nilivyosema vile mapepo yanayosimamia mapambo ya wanawake, akasikia Roho Mtakatifu anamwambia kata hiyo cheni, itoe. Sikiliza, ni Mwanza mwaka jana, akakata ile cheni hivi pap, akatupa chini, wa alivyoitupa ikajichora umbo, shh, lile umbo likaonekana kwenye mkono. Mimi nikashika mkono, mzee wao akashika kichwa. Ilikuwa ni shughuli. Haya madudu haya, kuna madudu mengi sana ambayo unajua moyo unaambia, ndio maana Biblia inasema ombeni macho ya rohoni yatiwe nuru. Ndio maana mimi nawakataza wanawake kanisani. Kila siku nawaambia wanawake kanisani, rizikeni na nywele zenu, rizikeni na sura zenu. Acheni haya madudu haya, yana mambo mengi, ni mafundisho makubwa. Acheni haya mambo. Siku moja nikasema kanisani, nikasema leo hii, haya achana nayo. Umesikia? Yesu amekufungua, rudi kule. Nikasema hivi, nenda kakae. Nikasema hivi, leo siombei, siofundishi. Nikasema leo tunaenda kwa vitendo. Nikasema pepo linalokaa kwenye wigi lipuka. We, kanisani Block T. Ay, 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 ay. Walipiga sarakasi, lakini unajua wanawake walivyokuwa ajabu. Maana piga sarakasi na manywele yameanguka chini. Walivyoinuka tena wanavaa tena. Ndio nikasema kweli nashunga hapa, nashunga makamanda. Ni hatari. Wanakwaya, marasta haya. Mimi nawaambia mimi na babe, ya nini haya? Bakini na nywele zenu, bakini na sura zenu. Bakini na nywele zenu. Yaani siku za mwisho nyakati za hatari sana. Nimemwambia Mungu kwa sababu kanisa ni bishi. Nimemwambia Mungu mwaka huu na mikutano michache hapa mwezi kuanzia mwezi wa 6. Mwaka huu nimemwambia Mungu kuna mambo sitafundisha kwenye mkutano wala sitaongea, ila mimi nitakuwa naachilia nguvu yako tu. Nikiachilia hiyo itakuwa ina hukumu. Hawa nao waga wana miungu tutakaa naye kidogo, tutaongea naye. Okay, sikiliza nikufundishe kitu kimoja. Punga mkono hivi. Haya, tulia, naendelea na somo. Hivi una habari? Siku moja kuna andiko moja, kesho nitakusomea. Eti Mungu akachukia binti wa Sayuni wanamuudhi. Alivyochukia lile andiko anasema hivi, atawanyoa vipara, atapiga majipu hapa, atatomoa hereni, atatoa vikuku. Sasa swali linakuja, hivi vikuku na hizi hereni zinahusiana nini na makosa? Sasa nitakuja kufundisha siku nyingine. Umesoma andiko laongea kwa habari ya mbegu inayopandwa kwenye njia. Unafahamu vingine vinavyozuia watu neno la Mungu lisisikike ni nini? Wengine ni hizi hizi hereni wanazovaa. Ukianza ulimwengu wa maombezi, unajua siri nyingi ambazo mwingine anaweza kabaki na kushangaa. Hata huyu mzee anajua siri nyingi sana sababu anaombeaga watu. Mimi kuna vitu vingine nikivisema mwingine hawezi kuvijua kwa sababu haombeagi watu. Ila ukiwa unaombea watu, Mungu anakuambia ombea na hichi kina shida. Tumewahi kumwombea mtu mmoja, binti mmoja alipewa sketi na bibi yake, sketi. Yule binti anasema ile sketi akivaa atazini na wanaume siku hiyo hata 10. Sketi tulikuwa inataka kuchoma moto, sketi iruka juu ya mti. Sketi iruka juu ya mti. Inakataa mafuta taa. Mpaka mkemee ishuke tena. Mipiga kiberiti.